Nataka nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru wakuu wa mikoa, hasa hii mikoa ya belt ya korosho ambayo tumeanza nao kwenye msimu wa mwaka huu, ingawa malengo yetu ilikuwa ni kufikia tani 280,000 zitakazouzwa katika mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa ajili ya export, lakini tumefika karibu tani 230,000 na kitu, karibu tani 240,000. Increase ya production imeongezeka kwa 10%. Bado hatujafika kule ambako tulikuwa tumejiwekea lengo. Na safari hii namsainisha mkurugenzi wa bodi ya korosho performance agreement, yeye na bodi yake ni lazima tufike not less than 300,000 metric tons ambazo tutaziuza kwa ajili ya export katika msimu ujao. Hakuna sababu ya kutokufikia kiwango hicho. Lakini jambo jingine ambalo ni good news ambayo nitaka ni share na nyinyi ni kwamba mwaka huu mnakumbuka kwamba pembejeo ambazo Mheshimiwa Rais alisema wakulima wapewe bure, 50% ilichangiwa na mnunuzi. Tukawa na mavutano na wenzetu juu ya upatikanaji wa 50% kutoka kwenye export levy. Nataka tu niwape good news ni kwamba hazina wametoa bilioni 29 kulipia 50% iliyokuwa imebaki. Kwa hiyo tumelipiwa 50% ambayo ilikuwa imebaki. Lakini leo tumefikia final discussion na task force ambayo inaandaa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria, kwa sababu sasa hivi tunachokifanya ni majadiliano na utashi wa Mheshimiwa Rais na watu wa Wizara ya Fedha kuelewa nini tunafanya. There is no legal instrument kufuatia mabadiliko ya mwaka 2018. Mabadiliko ya mwaka 2018 hakuna sehemu ambayo inasema kisheria kwamba fedha ile ya export levy inatakiwa irudi kwenye nini? Kwenye korosho. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye finance bill ya mwaka huu itawekwa kwenye finance bill, na leo nilikuwa nao watu wanaoshughulika na masuala ya uandaaji wa finance bill. Tumekubaliana kwamba ile clause ya mfuko wa kuendeleza zao la korosho itaingia kwenye finance bill na itasema categorically kwamba 50% ya mapato ya export levy. Mfano safari hii the total value ya export levy ni zaidi ya bilioni 70 na kitu, lakini tuliorudisha kwenye zao ni bilioni 20 na ngapi? 29. Kuanzia baada ya mwaka huu wa fedha tutakapoiweka kwenye sheria, 50% ya export levy inarudi kwa ajili ya kusaidia upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima. Lakini proposal tuliyoipeleka sisi kama Wizara ya Kilimo ambayo tunataka ionekane kwenye sheria, tunataka ratio irudi 65-35. Kwa nini 65-35? Tunataka 50% ya export levy irudi kwa ajili ya kuwafanyia wakulima waweze kupata pembejeo bure bila kudistort ile percentage ya anayetuchangia mnunuzi, ili mkulima sasa apate 100% ya pembejeo zake bure. Lakini tunataka ile 15%, Mheshimiwa Rais ameagiza tuanzishe Agricultural Development Fund kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunaitaka 15% iingie kwenye Agricultural Development Fund. Hii huku kwenye hii ADF ndiko tutakapotumia kusupport vitu vya infrastructure kama ubanguaji, kusupport ujenzi wa maghala na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tujiandae na mabadiliko haya. Proposal ziko mbili, either only 50% au twende kwenye 65%. Lakini unanimously tunaenda kwenye mabadiliko ya sheria ili sheria iseme categorically kwamba export levy inarudi kusaidia maendeleo ya zao. Lakini pamoja na kumsainisha safari hii mkurugenzi wa bodi ya korosho kuhusu performance ya msimu huu, na mimi nitaka ni shauri kwamba zao la korosho sasa limehama mikoa mingapi? Minne, si ndio? Tumekuwa na zaidi ya mikoa mingapi? Minne.
Kuna mikoa mingine hatuwezi kupeleka korosho. Mimi nadhani huwezi kupeleka korosho Kigoma, haileti economic sense, haileti business sense, kwa sababu kama mkulima wa Morogoro mwaka huu kapata bei ya shilingi 2000, 2200, it is public, kwenye public domain hiyo taarifa, si ndio? Technically mkulima aliyoko Kasulu naye atatarajia apate bei hiyo hiyo, lakini because of logistics anaweza asiipate hiyo bei. Kwa hiyo tutakutana na outcry kesho kutwa kwamba kwa nini mimi mkulima wa Kasulu siwezi kupata bei anayopata mkulima wa wapi? Wa Pwani, wa Morogoro, wa maeneo haya. Kwa hiyo tunajadiliana ndani, tutakapokuja kusema kwamba tuwe na hizi tunaziita agricultural corridors, ukanda wa mazao, nadhani tutaomba support yenu kwamba haiwezekani kila zao linalimwa kila sehemu, kwa sababu at the end of the day hii ni biashara, haiwezekani. Kwa hiyo lazima tutakubaliana kwamba either tunakuwa na Southern Corridor, Coastal na Central, labda hii itabeba mazao fulani specifically, na huu ndio utakuwa mwelekeo wetu. Tumeshaanza, tunayo korosho mpaka Tabora leo, tunayo korosho inaenda Kigoma leo, nimekwenda maeneo ya Ngara, kuna watu wanapanda korosho. Sidhani kama inaweza kutusaidia sana. Kwa hiyo lazima tufike mahali tukubaliane kwamba tunabaki wapi na wapi tunafanya nini, na maeneo mapya ya korosho hatuwezi kuyaendesha kwa mfumo ule ule tulikuwa tunaendesha maeneo mengine. Lazima haya maeneo mapya hasa ya Central Corridor twende kwenye block farming system ili iweze kutusaidia kuwafanya wakulima wetu waweze kuhudumiwa vizuri. Msimu ujao nimemwambia Francis, nataka ofisi za wakuu wa mikoa na RAS mkoani tutawatengea fedha. Haitokuwa tozo mpya. Mimi naamini kwamba tozo tunazokusanya zinatutosha sana kufanyia kila kitu tunachofikiri kufanya. Hatutaongeza tozo. Lakini humu humu kwenye hizi hizi tozo tulizonazo tutapunguza ili ofisi za mikoa zipate fedha za kwenda kulisaidia kulisimamia zao. Jukumu la usimamiaji wa zao liwe sote, tulifanye wote, kwa sababu tukiwaachia bajeti zao zile zile za TAMISEMI ambazo zimepitishwa kwa ceiling zile zile, technically watafanyia kazi zile zile operational za siku za kawaida. Lakini tukifika mahali tukawaambia mwaka huu total income tulioipata, export value iliyotokana na zao ni karibu bilioni 500, lakini ukiangalia bilioni 270 ambapo tumeuza tani 125,000 imetoka Mtwara. Lakini mimi naamini Mtwara tunaweza tukafika tani 300,000. Naamini kabisa tuna uwezo, kwa sababu ni kusapoti wakulima, kupeleka huduma za ugani na kuhakikisha maafisa kilimo na maafisa ugani wako kule vijijini na kuwasimamia wakulima. Anayoyafundisha ndugu yangu Kapinga na Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimeenda kuchunguza chunguza, najua wewe ndio unayekaa na mafaili, lakini nimelichunguza faili la Kapinga, anastaafu mwaka huu. Andika barua kwenda utumishi ku extend contract na kumwombea asistaafu, tumuongezee muda, kwa sababu tuna very few resources aina ya Kapinga katika nchi, na bahati mbaya hatukugroom enough people waweze kuvaa viatu vyao. Kwa hiyo huyu uandike barua yeye na yule dada wa TARI kule Mlingano anaitwa Catherine, wanakaribia kustaafu, bado tunawahitaji, hawajachoka, akili bado inafanya kazi. Na yule wa zabibu yuko pale anaitwa Mroso, yuko pale Makutupora. Hawa watatu tuongee na utumishi to extend contract zao wasistaafu, because we still need them. Sasa kama tunataka mkoa wa Mtwara ushirika wafanye kazi yao, bodi ya korosho wafanye kazi yao, tunahitaji ofisi ya mkuu wa mkoa na rasi mkoa anayeshughulika na uzalishaji, lazima naye afanye kazi yake, ili hii iwe ni kazi ya wote mpaka kwenye ngazi ya chini.
Resources zipo, tunapata hela ya export levy, tunazo tozo zetu ambazo tunakusanya, tutagawana katika hizi hizi tozo. Kwa hiyo nitaomba wakuu wa mikoa ambao tuko nao kwenye cash cow, Tanga wameingia, a new baby in the house, tujue kwamba tunaongeza uzalishaji kiasi gani, what resources is required, ili tuweze kuwa support katika ngazi ya mkoa, na sisi tutatoa fedha kwa ajili ya kuwa support ili shughuli zote ziweze kufanyika. Jambo jingine ambalo linatusumbua, na mimi ningeomba tukija msimu ujao tusilijadili, nani mkulima wa korosho? Yaani ni nani mkulima wa korosho? Kama mimi leo namjua mkulima wa tumbaku, ninajua mahitaji yake. Kwenye tumbaku mfumo uko namna hii. Mkulima ana namba, linajulikana shamba lake, tunajua mwaka jana alizalisha kiasi gani. Mwaka huu mkulima anaambiwa kwamba ulizalisha tani 1, tunataka uzalishe tani 2. Mahitaji ya wewe kuzalisha tani 2 ni nini? Kuanzia kwenye chama cha msingi yanakuwa approved kwamba huyu anahitaji dawa za maji, anahitaji mbolea, anahitaji nini. Anapopewa tunampima mwisho wa msimu kwamba ulitakiwa uzalishe hiki na ulipata kila kitu. Leo kwenye korosho tunaweza kudetermine mahitaji ya jumla. Tutajua tumepeleka kwenye chama kikuu salfa kiasi fulani, dawa za maji kiasi fulani, lakini hatujui amepewa Huseni. Je, Huseni ni mkulima? Sasa najua tuna ule utaratibu kwamba ili tuweze kuwajua wakulima tuanze wachangie 50%. Haiwezekani, wana export levy yao. Unaendaje kuwachangisha tena 50%? Tungemchangisha mkulima 50% kama hana export levy yake. Lakini export levy yake ipo, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba wakulima wa korosho wapewe pembejeo bila kulipia. Haya ndiyo maelekezo. Sasa na mimi siwezi kutekeleza tofauti na maelekezo ya Rais. Sasa najua MAMCU yupo meneja wa MAMCU. Kwanza naombeni jamani mumpongeze sana huyu dada. Nampongeza kwa sababu mbili. Wakati anakabidhiwa ofisi niliambiwa hana uwezo kabisa, lakini ka prove wrong watu kwamba she's capable, kafanya kazi vizuri, kauza ufuta, kauza korosho. Na nilimwambia mrajisi mumthibitishe, sijui kama mmeshamthibitisha. Mmeona maneno mchakato. Yaani huyu dada akiondoka Dodoma leo au kesho, aondoke na barua yake ya uthibitisho. Najua mnataka nafasi itangazwe, hakuna kutangaza. Kama sheria nimevunja ni mimi. Sawa? MAMCU mmekusanya hela za wakulima kiasi gani mpaka sasa? 50%. Idadi ya wakulima waliokusanya hela milioni 200. Haya, TANECU Mohamed, mpaka sasa umekusanya ngapi?
Bilioni 2 na milioni 64.
Bilioni 2 Haya, TAMCU 100 milioni 53.
Na milioni 64.
Haya, CORECU nyinyi zero, hamjakusanya. Pwani bwana. Ehe. Haya, ni chama gani? Runali
Milioni 75.
Milioni 73. Sasa hizi fedha tulikusanya na mna database, si ndio, za wakulima. Cha kwanza, fedha hizi wakulima warudishiwe kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mashamba yao. Umenielewa labda? Umesikia Mohamed?
Fedha hizi zirudi kwa wakulima kwa sababu tunayo export levy na tuna shilingi 110 yetu. Kwa hiyo hana sababu ya mkulima kulipa senti. Lakini nachokiomba, takwimu mlizotumia kukusanya fedha, takwimu mlizotumia, ninawaomba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, takwimu hizo za majina ya wakulima, ina maana hao ni nani? Wakulima. Hizo takwimu zichukuliwe, kwa sababu tutakuwa tumewatambua nani? Wakulima. Sasa kama tumeshaanza kuwatambua hawa wakulima, maana yake that is our first documentation ya kumjua mkulima. Mna haki ya kuipinga hoja yangu vile vile, sababu mimi sio msaafu wala Biblia. Ili tunapoenda kugawa pembejeo, yule mkulima kama aliandika mifuko 20 apewe mifuko yake 20, kwa sababu alishajisajili na alitoa hela, lakini mnamrudishia hela yake kwa ajili ya kwenda kuliandaa shamba, kwa sababu hakuna njia ingine ya kuwatambua hawa wakulima wa korosho. Lazima tuanze utaratibu wa kutambua, na mimi nawaomba wakuu wa mikoa, nendeni mkalisimamie zoezi la kuwajua wakulima, kuwatambua exactly farmers ni kina nani, na hii tuifanye kama crash program kati ya afisa mtendaji, afisa kilimo, the government machinery kwenye ngazi ya kijiji ifanye kazi ya kuwajua wakulima hawa. Safari hii tumesema pembejeo zote ziwe centrally, zikusanywe sehemu hii. Zinapofika sasa hivi, nilimwomba mkuu wa mkoa wa Mtwara kwamba pembejeo zote zinapoletwa na suppliers, kama ni tani, alipewa mkataba wa tani lita 100,000, akizideliver kwenye center moja, then tutaanza distribution ya kuzipeleka kwenye vyama vya msingi na vyama vikuu kutokea kwenye center hii moja, ili tujiridhishe mambo makubwa mawili: quality na quantity. Kwa nini nimesema hivi? Mwaka huu tulikubaliana hapa kwamba tunaagiza magunia, na uzuri korosho ina equation, gunia moja ni kilo 80. Kilo 80. Tuko katikati ya msimu, tumefika tumeuza kama tani 100,000 na kidogo. Unaanza kupokea simu za kuambiwa kwamba Mheshimiwa Waziri, tuna upungufu wa magunia. Sasa unajiuliza swali, korosho zilizokusanywa, zilizoingia kwenye maghala vya vyama vya msingi na vyama vikuu na zilizouzwa ni kama tani 100,000 na kidogo. Gunia ambazo tumesupply ni zaidi ya gunia milioni 2 na laki ngapi zilikuwa? Zaidi ya milioni 2,500,000. Gunia milioni 2,500,000, tunazungumzia zaidi ya tani 200,000 karibu na 40. Sasa kwa nini kutokea upungufu wa magunia? Halafu ukiruhusu nunueni, ndani ya masaa mawili unasikia magunia yamepatikana. Unasikia magunia yamefanya nini? Sasa wamekosea kweli, safari wameingia mkenge. Mimi niliwaambia nunueni. Hela zetu za magunia zikikusanywa zitaingia kwenye escrow account yetu, msio na wasiwasi, tutalipa tu. Wamechukua magunia yale ambayo yalikuwa yamepatikana baada ya saa moja na masaa mawili. Tumeendelea na msimu, tumemaliza. Stock taking, simple mathematics. Tumeuza tani 230,000 na 236,000, zidisha mara 80, gawanya kwa 80, 236,000 gawanya kwa 80, unapata idadi ya gunia zako, ndio hizo tutakazolipa. Kwa hiyo wewe kama chama cha ushirika ulichukua cha za ziada, utajua mwenyewe utakapoenda kulipa hizo fedha, sio za kwangu. Na mimi nataka niwaambie, in business na I'm very open, In business kuna mambo ambayo huruhusiwi kutempa nayo. Umepokea pembejeo lita 100, ziende kwa wakulima, ziende. Sisi kama tumewaambieni price haitakiwi izidi shilingi 36,000, mtuletee yenye ubora huu. Ukituletea yenye ubora tuliotaka na kwa bei tuliyokuambia, hatutokuchokonoa. Sasa kosa ulete haina ubora na bei tofauti na ile ambayo tumekuambia, tutakuchokonoa. Kwa hiyo baada ya experience ya magunia, na gunia zote zitapokelewa centrally, dawa zote zitapokelewa centrally, halafu tutazisambaza kwenda kwa wakulima kwa kufata utaratibu tutakaouweka. Na mimi safari niko tayari niende jeshini nikawaombe JKT wanipe Suma JKT na askari wao watasindikiza gari kwenye vyama vya msingi. Mimi nimechoka vita ya mazao haya, korosho na pamba. Haya mawili haya. Nimeikuta Indazo Tunduma ambayo imeandikwa ruzuku. Imefikaje? Tuulizane, imefikaje? Imeandikwa nini? Ruzuku. Imefikaje? Sasa kwa nini nataka safari hii ofisi za mikoa ziwe strengthened na wilaya, ili the entire government machinery ifanye kazi yake. Kusiwe na sababu kwamba hatuna hela ya mafuta, hatuna hela ya nini. Nataka hii iwe ni jukumu letu wote, sio jukumu la chama cha ushirika wala la jukumu la bodi wala la nani. Kumekuwa siku zote kuna problem ya tena inatumika maneno mazuri ndugu zangu, short delivery. Inaitwa miss delivery. Inatumika miss delivery. Hivi jamani, Chipola yupo mwenyekiti wa TANECU. Hivi chama chako cha msingi kimeleta kilo 200 zimeingia kwenye ghala kuu, imetengenezwa catalog. Imetengenezwa nini? Catalog.